Karibu sana mtazamaji wa Mashushu TV kuweza kufahamu zile taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Ikiwa leo ni siku ya furahi day, ni tarehe 10 mwezi wa 5 mwaka 2024. I hope kwamba upo okay, na mimi pia nipo poa, lakini kama ni mara yako ya kwanza kujiunga na sisi, mimi nikusihi tuendelea kusubscribe na kulike na comment na kushare katika video zetu za chaneli yetu hii pendwa ya Mashushu TV. Lakini kubwa zaidi la leo ni taarifa ambayo imezidi sana kwenda viral katika mitandao mbalimbali ya kijamii, na tunasema kwamba hujafa hujaumbika, lakini pia katika sala zako za kila siku basi usikate tamaa, uendelea tu kumwomba Mungu na amini kwa kile ambacho unakiomba. Hii imekuja mara baada ya mtu ambaye ni kigogo ndani ya klabu ya mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara mara mbili mfululizo. Huyo ni makamu wa rais wa klabu ya Young Africans ni Arafat Haji, ambaye kama tunavyojua ni makamu ambaye amekuwa akifanya vizuri katika ngazi yake hasa ndani ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba Sports Club. Ni siku moja tu hapo jana ambapo tarehe 9 Mei aliweza kulamba mashavu ama tunasema sasa hivi ni level nyingine kwa sababu wanakwamba umzanie kumbe si. Lakini taarifa imetoka kwa rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi na serikali ya Zanzibar Dr. Ali Hussein Mwinyi. Hussein Ali Mwinyi ameweza kumteua makamu wa rais wa klabu ya Young Africans Arafat Haji kuwa mkurugenzi mwendeshaji wa benki ya watu wa Zanzibar kwa maana ya PBZ. Uteuzi huo umefanyika Alhamisi Mei 9 hapo siku jana 2024, ambapo kabla ya hapo Arafat Haji alikuwa mkurugenzi mwendeshaji wa shirika la bima la Zanzibar ZIC. Hivyo tunasema kwamba ndo hivyo, makamu wa rais wa klabu Young Africans Arafat Haji ndivyo ambavyo wanazidi kula shavu na katika serikali ama ya Zanzibar kule ambapo tayari ameweza kuteuliwa kuwa makamu mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, ambapo ni Dr. ameweza kuteuliwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi, ambapo ameweza kumteua rasmi kwamba makamu rais wa klabu Young Africans inabidi utoke huko kwenye mambo ya kimichezo, lakini pia ujihusishe na mambo ya uendeshaji, kwa maana anakuwa sasa ni kuteuliwa ama anakuwa ni mkurugenzi mkuu mwendeshaji wa benki ya watu wa kule Zanzibar PBZ rasmi ndiye mkurugenzi mkuu mwendeshaji wa benki ya watu wa Zanzibar kuanzia hapo jana, lakini hata leo na kuendelea. Uteuzi huu umefanyika, ikumbukwe ni siku ya jana tu kuamkia leo, ambapo kabla ya hapo Arafat Haji alikuwa pia kumbe alikuwa ana kitengo kingine kule katika serikali ya Zanzibar, ambapo alikuwa ni mkurugenzi mwendeshaji wa shirika la bima la Zanzibar ambalo linajulikana kama ZIC. Hivyo kongole sana ziende kwa Arafat Haji, hakika umefana vilivyo, hakika maua yako unastahili kupewa, ambapo tunasema kongole sana ziende kwako, lakini pia usiendelee ama usiishie hapo, lakini endelea katika kile ambacho unakiendeleza. Hii ni Mashushu TV, pia tufollow kule Instagram, katika mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina moja la Mashushu_TV. Mimi naitwa Official Moto Msanuaji, ni follow kule Instagram napatikana kwa jina moja la Official Moto Msanuaji.